FA tuwakalishe.
Ifo wanakaa Tanga. Tanga sayo wanakaa.
FA lazima akae kwa Agosti, lazima akae Agosti.
Afe kipa Fedeki.
Hawatuwezi, sare wanakaa.
Agosti lazima akae.
Tanga wanakaa.
Yanga wenyewe Ngasa kaloga sana, lazima akae mwaka huu.
Afe kipa Fedeki. Afe kipa Fedeki. Kwanza hii hata mechi ya leo ilikuwa yetu hii.
Lazima akae. Mechi tumeshinda, sema tu maamuzi hajawa fair.
Sema basi tu. Maamuzi sio mazuri.
Anashinda kutoa kadi wakati unaona kabisa wachezaji wa foul, wachezaji wetu wa Ndanda
Yanga anatakiwa kutafuta magoli.
wanashindwa kutoa kadi.
Yanga magoli Yanga.
Wajiandae, Tanga wajiandae.
Kwa hiyo maamuzi leo hajawa fair.
Magoli Yanga.
Wajiandae.
Yanga
Wachezaji wa foul, wachezaji wa Ndanda anashindwa kutoa kadi. Maamuzi hajawa fair. Kiukweli maamuzi hajawa fair. Angezidisha fair tungewapiga goli 3-0. Sema wamebeba tu.
sana.
Kwa hiyo Yanga mwaka hana kitu. Yanga sema kwa kibonde kitopolo sana. Sema ndio hivyo wanabebwa.
Peleko.
Mbeleko. Sema wanabeba bebwa waweze kufika nafasi ya pili, nafasi ya pili wanayo Azam mwaka hao. Azam wanashika nafasi ya pili. Yanga amekaa mwaka huu wala wote. Kwanza huyo Ipe Topolo, huyo mwenzao ya juu Monson ameenda amesajiliwa huko Saudi, huyo Molinga ameenda kusajiliwa Morocco, hawana lolote. Yanga mwaka huu hawana hela, GSM anaongopea. Na GSM anaongopea hana hela.
Tunachosema
Alisema kwamba Monson amemsajili kwa miaka miwili na akawaaminisha wanachama wa Yanga na Yanga wakakubali, lakini mwisho wa siku huyo Monson ameenda kwenye vyombo vya habari ameachana live kwamba Monson yeye Monson hana mkataba wa miaka miwili.
Sema tena, sema tena.
Kutoa hata sare na jamaa.
Mwamuzi hajawa fair, mwamuzi hajawa fair kwa sababu wewe ukiangalia vizuri mwamuzi hajawa fair kwa sababu wachezaji wa Ndanda walikuwa wachezaji wa faulu, lakini mwamuzi hatoi kadi. Kwa hiyo kubali usikubali.
Mjomba unatuzingua.
Yanga anabeba bebwa tu. Yanga hana mpira wowote. Mimi nakubali kabisa, mimi mwenyewe ni Ndanda, lakini kwa mchezo wa leo Yanga Ndanda alikuwa anacheza mpira mzuri na Ndanda alikuwa anatakiwa ashinde. Sema mwamuzi akaamua bora abebebe afike nafasi ya tatu, kwa sababu Ndanda Yanga mwaka huu hata nafasi ya tatu hawaishiki.
Kwa hiyo hawachukui.
Kwa sababu wewe fikiria Yanga hii inakuwa leo na inaoshoshana na Ndanda inapiga 3-2. Lakini ukubali usikubali, mwaka huu waamuzi hawajawa fair. Ndanda leo alikuwa anashinda.
Na Yanga leo mpaka sare, naomba mpaka sare.
Mbali na waamuzi nyinyi mmekomaa.
Ni mbinu za mchezo tu, lakini kiukweli waamuzi wanabeba.
Kwa sababu waamuzi wanapokea wao.
Mimi naitwa Ramadhani Msusa Mbuyuni hapo Masasi. Mimi Ndanda Kuchele. Masasi mpaka hapo mimi naishi Mlandizi, lakini mimi mwenyeji wa kusini.
Cha Mungu cha kumemena.
Ukiangalia chata hili, ile chata la korosho kabisa.